Jambo na habari wakati huu mtazamaji wa ALU TV popote pale ulipo, nikualike tena katika mbili na tatu za kimichezo, na kubwa zaidi kwa siku ya leo tumefika katika tawi la Yanga Tungi Ushindi, ambapo bwana tawi hili wameamua kujiongeza, wanachukua jezi kwenye makao makuu ya klabu ya Yanga alafu wanakuja wanauzia wanachama. Pengine nini ambacho wametuandalia kwa siku hii leo? Tutaenda kuzungumza na katibu msaidizi wa tawi hili la Yanga. Tutaenda kufahamu majina yake anaitwa nani na namna jinsi ambavyo wameamua kujibunia wao wenyewe nini ambacho wanakitazama ili kukuza tawi hili la Yanga. Moja kwa moja naungana na katibu wa tawi hili la Yanga. Habari yako?
Ni nzuri kabisa, sijui wewe ulikotoka.
Mimi niko poa kabisa. Kwa ambaye hakufahamu kwa majina yako unaitwa nani na namna jinsi ambavyo mnaendesha shughuli zenu za tawi hapa.
Mimi kwa jina naitwa Ali Omari Mkono, ni katibu msaidizi wa tawi la Yanga Tungi Ushindi.
Ndio. Pengine labda kwa hiki ambacho umeamua kufikiria kuanza kuuza jezi hapa, wazo hili lilikujaje na kwa nini mmefikiria kufanya hivi msibuni miradi mingine?
Tuliamua kufanya hivi kwa sababu ya kujipatia kipato kwenye tawi letu. Yeah.
Pengine labda mwanzo kulikuwa na vyanzo vingine vya upatikanaji wa mapato au mlikuwa mnasubiri tu swala la jezi lije?
Tulikuwa hatuna iliyobaki, sio wenyewe tulikuwa tunajiongeza kama wanachama kwamba tunapotaka kusafiri basi tunafanya michango, tunasafiri kwenda kuangalia timu pale ilipokwenda. Yeah.
Pengine labda mpaka hivi sasa biashara inaendaje na mwitikio wa wanachama kuchukua jezi hapa tawini upoje?
Swala la biashara ya jezi linaenda vizuri na mwitikio, watu wanakuja kwa wingi, maana mpaka sasa hivi katika hesabu yetu tulichukua jezi 120 zikaisha. Siku ya pili tukaenda tukarudia tena jezi 120, na ndio hizi ambazo tunaendelea nazo mpaka sasa hivi, na bado wanachama wanahitaji kuja kuchukua jezi wakati wote.
Ndio. Pengine ni nini ambacho ungependa kuambia wanachama wa klabu ya Yanga kufika katika tawi hili la Tungi?
Nachotaka kuambia kwamba wanachama tumewapunguzia kwenda makao makuu kuchukua jezi. Sasa tunachoomba ni kwamba waje wachukue jezi kwa wingi ili siku ya wananchi ikifika basi tujae wote pale uwanjani kuonyesha makolokolo kwamba Yanga bado ipo.
Ndio. Asante sana. Labda kwa yule ambaye alikuwa hajui kwamba jezi zinauzwa hapa, nini hasa ambacho namsii aliko ili aweze kufika hapa?
Kutumia chombo hiki cha TV moja kwa moja. Kwa hiyo wanachama wanapopata taarifa zetu kwa hapa tulipo kwenye tawi letu la Tungi Ushindi, basi tunaomba waje kwa wingi ili wanunue jezi ziko hapo, wasije wakaenda sehemu ya mbali.
Asante. Na huyu ni shabiki wa Yanga ambaye amefika hapa katika tawi hili la Yanga kujipatia jezi, na kama mnavyomuona tayari ameshajipatia uzi wake kama mnavyoona hivi sasa, na tutaenda kuzungumza naye kwa namna jinsi ambavyo nini ambacho kimemsukuma kutokana na yeye, namna jinsi anavyoipenda klabu yake. Mambo vipi?
Mambo freshi, safi,
Kwema. Unaendeleaje bwana?
naendelea vizuri.
Hongera, umejipatia uzi mzuri.
Nimejipatia uzi mzuri, jezi nzuri ya Young African. Jezi zetu ni nzuri, tofauti na hizi jezi za wenzetu hizi za Simba. Hii ni jezi, hii inaitwa jezi, sio jezi, hii inaitwa jezi. Hao wenzetu upande wa pili wanaita jezi, hawa Simba wanaita jezi ama Makolo. Lakini sisi Young African hizi ni jezi kwa sababu zina ubora mzuri tofauti na jezi zao.
Ndio. Sasa wao bado hawajatoka uzi, pengine utakuwa bora kuliko wao.
No, hawezi kuwa uzi wao hauwezi kuwa bora kwa sababu kila msimu hawa wanakuwa na nanili, hawatoi uzi bora kama ulivyo uzi wa Yanga, sawa? Kwa sababu yani hiyo nandi katika kutengeneza uzi wao hauko vizuri katika kutengeneza uzi wao tofauti na Young African.
Sasa kwa unachukua jezi ngapi? Zote tatu au nini?
Hizi nimeshika hapa tatu rangi tofauti, hapa nachukua tatu.
Maana naona tayari umeshashika zote tatu hizi. Unachukua zote tatu?
Nachukua zote tatu. Mama nachukua zote tatu ili kuunga mkono tawi langu la Tungi hapa.
Ndio. Pengine labda nini ambacho kimekusukuma kwa uje kufika kwenye tawi au kumekuwa na urahisi kiasi gani kwenda makao makuu kuchukua jezi lakini au kuja kufika hapa kwenye tawi la Yanga?
Kwanza kabisa nawashukuru viongozi wetu wa Yanga kwa kuliona hili kwamba kuleta jezi katika kila matawi, kwa sababu inaleta huduma zaidi kwa Wanachama, tofauti na kwenda makao makuu, kwa sababu makao makuu kule kuna foleni, Shelwa kuna foleni, unakuta kule ni watu wengi. Kwa hiyo viongozi wetu wa Yanga ili wameliona, wameona mbali kuweza kusogeza jezi katika matawi ya klabu.
Pengine labda nini ambacho ungependa kuwasihi wenzako ambao hawajafika kuja kujichukulia uzi wao hapa, na tumeona umekutoa kweli kweli, au una
Inang'aa sana, yuko vizuri, yuko vizuri. Kwa wenzangu ambao hawajaweza kufika katika matawi kuchukua jezi, mimi nachowasihi ni kwamba uzi tayari upo kwenye matawi. Kila tawi la Yanga uzi jezi tayari inapatikana kwa kila tawi la Yanga. Kwa hiyo ninachowasihi ni wajitokeze kwa wingi waweze kuja kuchukua jezi zao.
Ndio. Kwa
Jezi ni nzuri na bei ni bei nzuri.
swali la uchokozi, umeoa?
Bado sijaoa, bado sijaoa, bado sijaoa.
Kwa hiyo huu uzi wote utakuwa wa kwako au unampelekea shemeji?
Auzi huu mmoja huu hapa kwa sababu shemeji yako ni mweupe, kwa nampelekea huu hapa uzi, kwa hiyo utakuwa utampendeza sana. Na huu uzi peke yake huu nikiuchukua uzi tatu, huu ni wa baba mkwe, huu ni wa shemeji yako, alafu huu wa kwangu.
Kwa hiyo ina maana baba mkwe huo ndo
Kwa hiyo hapa unaenda kutolea mahali huu hapa. Unaenda kutolea mahali, nikishatoa mahali, nikishapewa mchumba, sawa, unaenda kumpatia shemeji yako.
Kwa hiyo shemeji ni mweupe ndio unaona umeamua, au umeona yule ambaye ametambulishwa show kwenye jezi yule?
Achana yule kwenye jezi yule. Sasa shemeji yako ni mzuri kuliko yule wa kwenye jezi, ushaelewa? Kwa hiyo shemeji yako kwa sababu ni mweupe nitabidi nimkabidhi hapa uzi. Alafu hapa naenda kumkabidhi na nili naenda kumkabidhi baba mkwe.
Baba mkwe.
Huu hapa ndo wa kwangu. Lakini Yanga wangekuwa wametoa labda jezi tatu, wangekuwa wametoa jezi nne, ile jezi nyingine ya nne ile ningeenda kumkabidhi mama mkwe.
Kwa hiyo ina maana jezi tayari kwa hiyo jezi
Lakini mama mkwe nandi msimu ujao ndo nitampekea zawadi yake ya jezi.
Kwa hiyo mwanangu mahali ndio imeisha hivyo.
Yaani hapa mahali ndio imeisha, nenda kujichukulia jiko. Kwa hiyo mahali hapa ishaisha tayari. Kwa hiyo ujezi tu. Thamani yake ni dola USD 500. Kwa hiyo sasa unaojua kwa calculate hapo dola USD 500 mara 2300 hapo watajua thamani ya uzi. Ndio naenda kutoa mahali kwa mama mkwe, kwa baba mkwe na mama mkwe.
Toba.
Imekaa vizuri.
Nadhani umemsikia anasema kwamba huu uzi anaenda kumpa baba mkwe na huu uzi anaenda kumpa nyongo mkaliaini.
Nyongo mkalia hii ni mabuba wangu.
Anaitwa?
Mahabuba.
Aha.
Mabuba sweetheart.
Sawa sawa. Asante sana kwa kufika hapa kwenye tawi hili la Yanga kwa kuweza kusapoti tawi lako, na nami nikutakia kila laheri, lakini pia usisahau kuambia wenzako kwamba tawi la Yanga Tungi Ushindi basi wapo hapo tayari wameshakufikishia jezi mlangoni kwako. Ushindwe wewe tu kufika kwenye tawi kuja kujipatia jezi.
Asante sana, asante sana. Alafu kingine cha mwisho unachowasihi wanachama wa klabu yetu ya Yanga, jezi tayari zipo tawi la Tungi hapa, kwa hiyo wajitokeze kwa wingi waweze kujichukulia jezi zao.
Ndio.
Ili kusapoti mapato katika klabu na katika tawi letu, ili kuweza kusogeza mbele maendeleo ya klabu yetu.
Asante sana. Haya, poa, nashukuru. Kila laheri.
Asante sana, asante sana.
Uzi umekutoka sana.
Uzi ni wenyewe huu, ni wenyewe huu. Yaani huu mwendo ni mwendo wa kutetema tu hapa, kutetema tu hapa.
Alafu hivi unajua kwamba hela anaondoka?
Hawezi kuondoka yule.
Umejuaje kama hawezi kuondoka?
Hawezi kuondoka kwa sababu
Amesema amekuja kutafuta hela. Kwa hiyo kama hela kubwa imekuja.
kama hela kubwa, kwa sababu sisi wenyewe na ndi klabu ya Yanga pamoja na wanachama kwa ujumla tunahitaji maendeleo katika klabu yetu. Kwa hiyo hata kama sisi klabu kama klabu haitakuwa labda klabu haitafika ile dau la Mayele, watu waambie tu tunaweza sisi tukamchangia ili tuendelee kumbakisha mchezaji mzuri, kwa sababu kila timu inahitaji mafanikio. Kwa hiyo hatuwezi kumtoa mchezaji ambayo timu tayari inahitaji mafanikio. Ushaelewa? Kwa hiyo hatuwezi kumtoa Mayele kwa sababu sisi Yanga bado tunahitaji mafanikio katika klabu yetu. Nachowasihi viongozi wa Yanga wasiweze kumtoa Mayele hata kama labda dau lake ni kubwa sana, watuambie sisi mashabiki tutaangalia njia ambayo ya kuweza kumbakisha mchezaji wetu.
Si ukashangaa msimu ujao hamna kutetema.
Msimu ujao kutetema kama kawaida, kwa sababu ile combination kule mbele kuna Msonda pale, Mayele na wengine wengine, mawinga tunasajili mawinga wengi. Kwa hiyo yani msimu ujao tutatetema zaidi ya mara tatu. Tutatetema mara tatu ya
Utajisikiaje akienda Simba? Umesikia anachukua nafasi ya Baleke.
Hawezi kwenda Simba yule, hawezi kwenda ukoloni. Hatuwezi kwenda Simba. Hatuwezi kumruhusu sisi Mayele wetu hawezi kwenda Simba.
Mtamroga.
Tunamloga. Tunamloga tu. Tunamtuliza. Tunamtuliza. Kama kawaida yetu.
Itakuwa zamu yenu kuwaumiza sasa. Itakuwa zamu yenu kuwaumiza.
Hamna, lazima tumtulize. Akienda upande wa pili tunamtuliza. Tunavuka maji Pemba kule tunaenda kumtuliza.
Au sio? Haya, tunashukuru sana, kila la heri.
Poa poa.
Asante. Na mtazamaji wa Alu TV, na hivyo ndivyo tunavyohitimisha hapa katika tawi la Yanga Tungi Ushindi, ambapo tumeona jezi zinauzwa hapa. Kwa hiyo wewe yote ambao uliopo karibu na maeneo haya usisite kufika katika eneo hili kuweza kujipatia jezi lako. Nami sina la ziada, naitwa Almanus Mwasenga. Usisahau subscribe, like na kucomment. Asante.